بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان من أنزل عليه القرآن وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tena leo kukutana na kuweza kufahamishana namna gani tuweza tukaisoma Qur'ani na tukaweza kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu zile alizotuahidi na zile alizofafanulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka tuelewa kwamba Qur'ani katika mwezi huu mtukufu thawabu zake huongezwa, na ibada kama vile ibada yote, na Qur'ani ni aula. Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambapo Qur'ani imeshuka. Kwa hiyo ni lazima tujipinde, tuwe tayari kuisoma Qur'ani kama vile alivyotuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili tuweze kufaidika na zile thawabu alizotuahidi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tumekutana tena kwa ajili ya harufu nyingine katika hurufi za Qur'an ama hurufu za Kiarabu, ambayo nayo ni harufu ya ghain. Harufu ya ghain ni harufu ya 19 katika hurufi za Kiarabu. Harufu kama hii ni katika harufu ambazo sauti yake si sauti ya nguvu sana wala si sauti ya udhaifu sana, lakini harufu ambayo yatumika na takriban pengine ni katika lugha chache sana ambazo zatumia harufu kama hii. Pengine ukisikiza Kijerumani ama Kifaransa waweza kusikia watoa harufu kama hii ya ghaini, lakini lugha nyingine ni chache sana ambayo utasikia harufu kama hii ikitumika. Harufu hii ni harufu ya kutoka ndani ya mdomo, ndani ya mdomo, haitoki mbele. Kwa hivyo ulimi, mbele ya ulimi na mbele ya mdomo hazina kazi na harufu hii. Harufu hii yatoka peke yake katika sehemu za ndani ya mdomo, sehemu ya shingo. Harufu hii ni kadhalika yapitisha pumzi. Wakati ukisoma harufu kama hii, yatekana utamali kwamba sauti yako na pumzi yako zapita, haziziwiwi bali zapita, japokuwa pengine kuna namna fulani wazipitisha sehemu fulani hazipiti, kama tulivyosema sauti ya mada ya alif ama sauti ya harufu nyingine kama he, lakini hii ni hupita kwa njia fulani ambayo lakini hupita moja kwa moja na huwa ikiathirika kinamna fulani na mdomo, lakini yapita na yawa ni yenye kusikika moja kwa moja bila kuzuilika kwa chochote. Hupita wakati ukiufungua mdomo wako na ukiuweka mdomo wako ukinyanyua juu namna hii, basi ndio hii ghaini huweza kutoka. Tutaleta mifano insha Allah taala, tuweko pamoja. Sifa kama tulivyoelezea ni sauti ambayo haina nguvu sana katika sauti za Kiarabu, na ni wala si dhaifu, si kama sauti pengine kama te. Ukisema te ni sauti yani mpaka mtu mara nyingine akusikilize kwamba wewe soma te, lakini ghaini ni sauti ambayo inayo nguvu nayo na yahesabika katika harufu zenye sauti. Ukitoa na sauti yako yatakana utumie nguvu katika kuitoa sauti yake. Hii ni sauti ya ghaini, ni miongoni kama tulivyoeleza maharufu zinazotoka katika shingo. Kuna harufu sita ambazo tumezieleza, mojawapo ni hii ni ghaini ambayo takriban ndio harufu ya mwisho katika msururu wa harufu za Kiarabu ambazo ni 28 tulizosoma. Hii ni Takriban ndio ya mwisho katika harufu ambazo hutoka katika shingo. Kwa hivyo hii ni ghaini, ni harufu ambayo yatoka sehemu ya juu ya shingo. Baada kwa kuna ninio shingo ni kuna harufu kadhaa ambazo zinatoka katika shingo. Basi hizi ghaini kama tulivyoeleza kitambo kwamba ghaini na khe zote zitoka katika shingo, lakini khe yatoka juu kidogo na khe na ghaini yatoka chini. Unaposoma, unaposema agh agh, jisikilize uangalie ulimi wako unapokwenda. Ukisema agh, jaribu useme na akh, agh, akh, agh, akh. Utaona pahala gani ulimi huweko wakati ukisoma akh ya khe, na pahala gani ulimi huweko wakati ukisoma agh ya ghaini. Kwa hivyo utaona kwamba hii ni ghaini kidogo huwa iko chini na khe kidogo huwa iko juu katika sehemu ya nyuma ya juu ya kilimi. Ulimi wako unagusa sehemu ya chini karibu na kilimi ili itoke ghaini, ama inagusa sehemu ya juu kidogo juu ya kilimi ili itoke khe. Kwa hivyo na kutoa sauti yake hufai kubana sana, kama tulivyoelezea katika khe pia ni sawa sawa, yafanana sana. Hufai kubana sana mpaka ikatoka sauti ya maajabu. Pengine ukizuia sana pumzi zako na kuzuia sauti kusema akh, itatoka sauti ambayo sio iliyotarajiwa, itatoka sauti ambayo haitakikani. Kwa hivyo jaribu wakati unapotoa sauti kwenye ghaini itoke sauti ambayo ya kupendeza, sauti ambayo itakuwa umeipa nafasi ipite katika sehemu yako ya shingo na ulimi isiziwilike. Hai, hivi ndivyo inavyoonyesha hapa makhraji ya ghaini. Tukiangalia tutaona hapa kuna ulimi, kuna na sehemu ya kilimi ambapo yatoka. Hii ni harufu yetu ya ghaini. Ukiangalia utaona ni sehemu gani, na ile nafasi tutaiona hapa mbele yetu kwamba nafasi hii ni imetokea. Kwa hivyo ukitoa ghaini jaribu usifinye na pia usikate. Wasoma agh agh, yani wazuia kidogo, si sana, usiseme agh mpaka ikawa imechukua muda zaidi, lakini wazuia kidogo agh, ili kusudi ipate kusikika ile ghaini inayotakikana. Ghain ni katika harufu ambazo zaingiliana na harufu nyingine, na zikiingiliana na harufu nyingine huwa ina hukumu yake maalumu. Mojawapo ni harufu za nuni, mathalan ikipambana na nuni au tanwin, ambayo nuni ya sakina na tanwini kawaida huwa ni harufu moja, huwa ni kama kitu kimoja, isipokuwa tu shikili yake ni tofauti. Ile huandikwa mwisho harfu peke yake, mwisho wa kilma peke yake, na hii ni nuni yaweza kuwa mwanzo ama katikati ya kilma, lakini tanwini mara nyingi na nuni sakina huwa hukumu zake ni sawa sawa. Ikipambana na nuni basi hukumu yake huwa ni idhhar. Hukumu yake ikipambana na ghaini na nuni huwa ni idhhar. Wama min ghaibatin, wama min ghaibatin, wama min ghaibatin. Hii ni mfano wa namna kudhihirisha nuni min ghaibatin. Kadhalika ikipambana na lamu ya al mwanzo wa kilma ya huwa ni katika hurufu za al-qamariya, utaisoma al-ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Utaitoa lamu safi na ghaini utaitoa peke yake safi. Hii ni harufu ambayo huwa na tafkhim. Ukisoma ni lazima itoke na tafkhim. Tafkhim kama tulivyosema ni kunenepesha sauti, uinue ulimi wako na ufungue mdomo wako kwa ndani, sio mbele, ndani ya mdomo ujaribu utolee nafasi ili ipate kutoka kwa uzito zaidi, kama unaposoma hal ataka hadithul ghashiya, al-ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Hii ni ndivyo namna inavyozungumzwa, inavyosoma harufu yetu ya ghain. Mifano yake ni kama hiyo: ghasiqin, ghasiqin, ghafur, Ghairil maghdubi, ghairil maghdubi alaihim aghwaynahum kama ghawaina, aghwaynahum kama ghawaina. Hiyo ni mfano wa ghaini. Ni lazima utamali usikize unaposoma, unapoleta mifano kama hii, usikize wayasoma namna gani, utamali harufu na sauti yatoka sehemu gani na ulimi wagusa sehemu gani. Hivyo ndivyo utakavyoweza kujua na kuweza kufahamu na kuzoea namna gani ukisoma harufu kwa hii ni kwa vizuri. Fayaghfiru, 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 ni lazima uipe nafasi kidogo. Fayagh, fayagh, uivute kidogo, uzuie kidogo kiasi cha pengine muda kiasi katika sekunde, sio sekunde nzima, lakini ivutike kiasi. Fayaghfiru, yaghidh, yaghidh, yaghidh. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina, waman yabtaghi ghayra. Hapa kuna ghaini mbili, na nafikiri katika Qur'ani ilivyo katika Qur'ani ni sehemu moja tu peke yake ambayo ni hini, ambapo ghaini zimepambana mbili pamoja. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina, waman yabtaghi ghayra. Ghaini ya kwanza ina kasiri na ghaini ya pili ina fataha. Kwa hivyo ukitoa, ukijaribu kuleta tafkhim, kuna tofauti hapa. Tafkhim ya kasiri na tafkhim ya fataha ni tofauti. Ya kasiri inakuwa nyembamba kiasi, huwezi kuitoa kwa upana kama tafkhimi ya fataha. Waman yabtaghi, yabtaghi, utaileta kwa tafkhim, lakini tafkhim yenyewe huwezi kusoma yabtaghi, namna hiyo utakuwa umekosea. Utasoma yabtaghi. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina, ghishawa, ghishawa. Huo ni mfano wetu wa mwisho leo. Zaidi kama tunavyosisitizana kwamba ni mifano kama hii ni tukiyaleta hapa, wafaa ukae peke yako, ukae sehemu uyakariri, ujizoeze, usikize namna gani utaweza kuyazoea mifano kama hii na uweze kuyatoa kila wakati inavyotakikana, bila kukariri na kujizoeza mara kwa mara katika kikao kimoja ukawa jaribu kuitoa ghaini mpaka uitekeleze vile inavyotakikana, basi bila shaka utakuwa hutofaulu, utakwenda kutatizika na utasahau. Mara nyingine utakuwa ukitoa na mara nyingine utakuwa ukisahau. Ni lazima ufanye mazoezi, kila kitu ni mazoezi kama tunavyojua. Taib, katika harufu hii ni ya ghaini, mara nyingine mtu huwa ataka kujaribu kuileta ghaini, lakini pengine ghaini yenyewe ikawa haitoletwa, haitokuja kisawasawa, itakuja na makosa. Tumejaribu kuangazia makosa ambayo huja sana katika ghaini, tukapata mifano yake. Ama mara nyingine hutokea ni kwamba mtu hawezi kutofautisha kiasi cha tafkhimi baina ya ghaini iliyoingiwa fataha na dhumma na kasiri, kama tulivyotaja nyuma, waman yabtaghi ghaira, akawa hawezi kufafanua baina yabtaghi na ghaira, ikawa italeta pengine zote mbili azilete kwa tafkhim, yabtaghi, pengine haswa kwa kuwa zimekurubiana, ikawa mtu atashindwa kuzitofautisha. Hili halipatikani mpaka mtu atakapokuwa na mazoezi. Ikiwa utafanya mazoezi mara kwa mara, basi hili litakuwa, la si hivyo basi utasumbuka. Kwa hivyo ni lazima mwanzo utasumbuka, utajaribu, lakini tumeeleza hapa namna gani ya hizi harufu uweze kuzitoa. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kujaribu urudie zile ambazo, na hii ni alhamdulillah tuna wepesi siku hizi YouTube, ama kama waweza kudownload hizi video, waweza kurewind na kuforward na kurewind na kuforward kwa wepesi, ukakariri mpaka ukaona kwamba umeweza kufahamu vizuri. Na alhamdulillah, na mifano mingine tele, mashekhe tele katika internet ambao pengine ni bora zaidi waweza kukufahamisha pia na wao. Kwa hivyo ni wewe na bidii yako katika kuelewa kama hili, urudie, upitie, usikize mpaka uone kwamba sasa hapa mimi nimesoma kiasi fulani kama hivi ambavyo nimefahamishwa. Mfano mwingine na namna nyingine ambao watu huweza penda kuikosea harufu hii na ghaini ni kutofautisha baina harufu ambazo huwa ni za tafkhim ambazo ni za tarqiq, kama katika ghaira, ghaira. Pengine ukikosea kwa ajili ya tafkhim ya ghaini, pengine ukakosea katika Katika ile ye mbele uka ghai, nayo ikaingia katika tafkhim. Na hii ni ghaini pia nayo mara nyingine ukiwa una pupa nataka kuileta tafkhim, pengine ukawa iko kwa imezingirwa na harufu nyingine, ama pengine ikawa iko katika utata kiasi fulani, basi ukawa pengine badala ya kuisoma waman yabtaghi ghaira ukasoma waman yabtaghi ghaira, waman yabtaghi ghaira, kwa sababu ghaini ya nyuma ina kasiri na ina tafkhim yake si ya nguvu, basi na mbele pia nao ukaikosesha hadhi yake katika tafkhim. Mfano mwingine ni kuifananisha hii ni ghaini na khe, pengine kwa kuwa ni harufu ambayo haiko katika lugha yetu ya Kiswahili, pengine mtu aweza kutaka kusoma ghaini, lakini ikawa badala ya kusoma ghaini asoma khaini kama khe, ama pengine ukaisoma pene kama kafu ukasikia toka huko chini, basi kwenye nyuma ya shingo nayo ukasema basi na hiyo utasoma hivyo qaira, qairil maghdubi, qairil makdhubi, namna hiyo. Hili ni katika mambo ambayo yatakana tu ya taamali tuweze kusoma Qur'ani kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo ametupangia. Leo tutakoma hapa katika harfu yetu hii ya ghaini. Tutaraji inshallah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tena kesho tukutane katika harufu nyingine. Wabillahi tawfiq, ja'alana Allahu iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran.